Shukrani za dhati kabisa zije kwako wewe ambaye tayari umesha subscribe Data Sports TV, lakini wewe kama leo hii ndo mara yako ya kwanza, basi subscribe ili uendelee kupata madini ya kimichezo kutoka hapa Data Sports TV. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Godlisten MURO. Kubwa zaidi, baada ya matokeo ya klabu ya Simba Sports Club dhidi ya KMC, Simba kupata ushindi wa magoli 4-0. Yupo ambaye amefunga magoli mawili, naye si mwingine ni Jean Charles Ahoua, na amekuwa man of the match kwa mara ya pili tena anakuwa man of the match. Sasa tunataka tuangalie athari yake ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Msimu uliopita alikuwepo Clatous Chota Chama. Baada ya kuondoka yeye, kulikuwa na kitendawili kikubwa sana, ni nani huyu ambaye atapika magoli? Jean Charles Ahoua kwa muda mfupi tumeona kile ambacho yeye amekionyesha. Nisimalize maneno, yupo Godlisten MURO, yeye atamzungumza, lakini pia atatuambia ameleta athari gani katika kikosi cha Simba Sports Club, lakini pia hatutosahau kuangalia kile ambacho anakifanya kocha Fadlu Davids. Godlisten MURO, upo vizuri?
Niambie Yusuf Katala, naona unapiga madini ambayo unataka kumkopesha semaji la CAF Ahmed Ally.
Naam. Yeah.
Yaani kuna line unapiga, semaji anaweza akakopa.
Ahmed Ally.
Maana unavyompamba Ahoua, hata semaji ya kumpamba hivyo. Aha.
Hatari.
Tuko vizuri. Vipi bwana Jova?
Na safi.
Uko vizuri?
Nipo vizuri.
Naona kinazidi kupigwa.
Safi kabisa.
Tunaelekea international break, eh?
Yes.
At the same time Simba na Yanga wanaelekea kwenye kujiandaa na mechi za CAF.
Sahihi.
So unajua kwenye ile 10 la mwisho la mwezi wa 11 watu wanaanza kushuka kwenye airport mbalimbali.
Yes. Yeah. Bwana Godlisten MURO, wachezaji wengi wanakuwa na zile small small details ambao yes, wengine wanakuwa wanajulikana tu hawa ni wachezaji wa aina fulani, mfano wachezaji kama kina Ronaldinho Gaucho na kadhalika, Chenga na kadhalika.
Ya, taarifa ndogo ndogo.
Lakini kuna watu wengine unaweza usiwaone kwenye hao matukio, lakini namba zake zitakufanya tuone kweli huu ni mchezaji bora. Alipokuja Jean Charles Ahoua, kana kwamba watu hawakioni kile ambacho alikuwa anakifanya Chama na pindua watu nini, lakini ukija kwenye namba inakufanya uamini kwamba huyu ni mchezaji bora.
Yeah.
Tumzungumzie kile ambacho anakifanya katika kikosi cha Simba na ameleta athari gani katika kikosi cha Simba.
Yeah, of course ni aina ya wachezaji ambao huwa wana mashabiki wachache, lakini wanakuwa na mashabiki wengi kwa matukio yao tu uwanjani muhimu kwenye timu.
Sahihi. Yeah.
Unajua wakati wa Japan pamoja na mataifa makubwa kama China na kadhalika wanapambana kuinusuru dunia na janga la uchafuzi wa mazingira, hasa moshi utokanao na magari.
Yes. Yeah.
Ndio walikuja kwenda kugundua teknolojia ya umeme kwenye magari.
Oh, yes.
Wakatuletea magari ambayo yanatumia umeme kupunguza mrundikano wa magari yanayotumia petroli.
Yeah.
Lengo walikuwa wanatengeneza mazingira dunia kuwa sehemu salama, sababu ilikuwa inatokea global warming, joto laongezeka duniani, ozone layer, ile tabaka linalochuja mionzi ya jua inaharibuliwa na mambo mengi kama moshi wa viwanda na magari.
Yeah. Yes. Yeah.
Wakatuletea magari ya umeme kwa maana tunapata usafi kwenye barabara zetu, tukutani na moshi.
Yes. Sahihi.
Sasa kuna wachezaji duniani ambao ni kama vile wamepitia kwenye teknolojia ya Kijapani, ya Kichina na kadhalika, hawana mambo mengi machafu ndani ya kiwanja. Nikisema hivyo, hawana matakataka mengi, kaupanda mpira akakimbia kule, mara kaudondoshwa, kauficha mpira sekunde 10 anao yeye.
Yes.
Hao wanaanza kuondoka kwenye mifumo ya kisasa.
Okay.
Wanakuja wachezaji ambao wanahitaji kufanya vitu visafi, wanaitwa lean players, sio clean. Clean ni usafi, ila kuna kitu kinaitwa lean.
Safi. Lean.
Yani lean ni kitu kinachokuwa hakitengenezi takataka nyingi.
Okay.
You understand?
Yes.
Kwa hiyo wachezaji wa aina hiyo duniani kwa miaka iliyopita walikuwa hawana mashabiki, kwa sababu unafanya matendo basic au tunaitaga tu basic footballers, akina Lampard sijui, wao kazi yao akifunga bao, akipiga pasi ya bao kamaliza.
Yeah. Sahihi. Kamaliza. Yeah.
Huwezi ukakuta kakupiga Daris, kakupiga tobo, kapanda mpira ile zizu tan.
Yes.
Japokuwa kuna watu walikuwa wanafanya madude hayo na wanakupa matokeo, akiwemo Ronaldo de Assis Moreira Gaucho maarufu kama Ronaldinho, akiwemo Zinedine Yazid Zidane, Ronaldo de Lima mwenyewe, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi.
Yeah.
Wanaweza wakafanya matakataka yao uwanjani and still wakaja kukupa na result uwanjani, ila wengi wao wamekuwa ni show off, unakuta ile sio result oriented. Sasa Jean Charles Ahoua ndo amekuwa hivyo, na hata mijadala imekuwa ikizuka kwa mashabiki wa football Sipendagi sana kusema mashabiki wa Simba watakuja watacomment pale watakwambia nani amekuambia shabiki wa Simba havutiwi na kiwango cha Ahoua.
Yes.
Huwa anasema mashabiki wa football wengi wamejikuta Jean Charles Ahoua wanashindwa kumuona kama ni suluhisho kwenye namba 10 ya Simba, kiungo mshambuliaji halisi, kwa sababu labda ya sumu iliyoachwa na Chama.
Yes. Yeah.
Baadaye amekuja Saido Ntibazonkiza, amekuja mtu ambaye amekuwa hana ladha ile ya kina Chama, si dhambi, sio?
Sahihi. Yes.
Hana ladha sijui ya kina au kina Saido, ya kina Larry Bwalya, si dhambi, kwa sababu hata football ya duniani huko aliondoka Gaucho Barcelona akionekana kama ndio godfather wa ile football ya Camp Nou.
Yeah.
Ameondoka Gaucho ambaye alikuwa na vitu vyake, akaibuka Messi.
Sahihi.
Kwa hiyo ladha ambayo iliondoka ilikuja nyingine. Manchester aliondoka Beckham kwenda Real Madrid, akaja Cristiano Ronaldo akaleta vitu tofauti, sio?
Yes. Tofauti. Sahihi.
Kwa hiyo unaona ni ladha duniani ambazo zinabadilika, lakini huwa tunauliza kile ambacho aliondoka nacho fulani, kwa maana ya numbers, matokeo, influence yake ndani ya kikosi, ile athari kama inapatikana, sisi hatuhitaji ukopi na kupesti alichokifanya fulani.
Yes. Sahihi.
Tunahitaji ufanye katika kiwango chako, katika aina yako, do in your own style, alafu tupe matokeo. Ndicho ambacho labda naweza nikadescribe kwa ufupi, nikaelezea kwa kifupi, essay fupi kuhusu Jean Charles Ahoua.
Yes.
Yani ni aina ya wachezaji ambao anafanya vitu visafi. Umuone akigongana, umuone hapa kwenye katikati ya kiwanja ambao atashuka sijui kuchukua mipira mara chache.
Mm. Yes.
Muda mrefu Jean Charles Ahoua yuko karibu na boksi la mpinzani. Hata hapa kwenye namba 10 kwenye humuoni.
Yeah.
Akiwepo Mutale ndo kabisa, tena Mutale ndo anavunjaga winga, anakuwa namba 10, Jean Charles Ahoua anakuwa pembeni.
Mm. Pembeni, yes.
Leo the same, walianza wote wawili manamba 10 wa Simba, Jean Charles Ahoua, Awesu Awesu, wote walianza.
Yes. Yeah.
Nani alikuwa ndani kwenye kiungo? Alikuwa Awesu Awesu, ndo kwenye namba 10.
Oh, sorry.
Lakini Jean Charles Ahoua akawa anatokea pembeni, kitu ambacho kiliwahi kufanyika kwa Chama wakati ule mstari wa watu watatu nyuma ya mshambuliaji akiwa Miquissone, Chama na Larry Bwalya nyuma ya Mugalu kama unakumbuka.
Yeah. Sahihi.
Chama ndo alikuwa anatokea pembeni, Larry Bwalya akawa anabaki kwenye namba 10.
Got
The same hata leo ndio unachokiona. Na ndio maana Jean Charles Ahoua mabao mengi ambayo ameweza kuscore kwenye open play, kwa maana ya move ikiwa open, mechi move inaendelea ya mpira, mpira ukiwa unatembea.
Yes.
Tunasema mpira uliokufa ndo set pieces kama penalty ambao kafunga mawili na Dodoma Jiji pamoja na leo.
Yeah.
Lakini katika move ya kawaida Rifaa goal aliyofunga Fountain Gate alitoka wapi?
Yes.
Alipigiwa through upande wa kushoto kama winga, aka break ndani, akatoka karibia na edge kile kincha cha nchi cha ile box la news, I mean la mita 18, I mean yadi 18, akatafuta engo kama unakumbuka, Aaron Lulambo fullback wa kulia wa Fountain Gate kama anataka kubloku ikapigwa ndizi ile.
Yes. Yeah. Fountain Gate.
Lakini hata leo umemwona alipokuwa anaathiri sana ni huko alipokuwa na Valentin Nouma kama unakumbuka vema, sio?
Mm. Yes. Yeah.
Kwa hiyo anachokifanya yeye ni kama aina fulani ya wachezaji ambao wanaweza kuspot maeneo hatarishi. Anaweza kuwa ndo akili yake kubwa iko pale.
Okay.
Akicheza uwanjani haangalii mpira uko position gani, anaangalia eneo gani liko free na mimi nikiliingilia lile eneo nitaleta madhara ya moja kwa moja.
Mm.
Ndicho ambacho kinamfaidisha Jean Charles Ahoua. Ukiacha bao la penalty alilofunga, ukiacha bao ambalo lilitokana na makosa ya mlinzi aliyerejea kwenye mechi yake ya kwanza tangu msimu umeanza, alikuwa kwenye beach soccer, kwa maana Ismail Gambo hakuwepo na KMC, ndo leo mchezo wa kwanza.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Pigwa mpira nyuma na Mukwala, anaona kama anaweza kuumudu kumrudishia golikipa Fabian Mutombora, anaswi mpira ule unakosa possession yake, anaupitia Numa, anaenda kufunga.
Yes. Mm.
Inaweza kuwa ni mabao ambayo hayafanani na hichi tunachokizungumza kwa maana ya maeneo anayocheza yeye, lakini athari yake ya moja kwa moja iko pale.
Yes.
Anakwenda sasa kuwa na mabao 5, assist zake 4, involvement ya mabao 9.
Mm. Yes.
Hakuna mchezaji kwenye ligi kuu kwa sasa ambaye amemfikia yeye kwa kiwango hicho, uhusikaji wa mabao 9 kati ya 21.
Yes. Mm.
Ingekuwa ni mabao 18 ungesema ni 50%, kwa sababu 9 juu ya 18 ni nusu hiyo.
50. Yes.
Lakini kwa sababu ni 21 unaona ni 40% na kitu kuelekea 50, between 45 na 50.
Na moja. Yes.
Si masiara kwa mchezaji ambaye anaonekana, imagine hapo ndo anaonekana haja click, anaonekana hachezi kama ambavyo watu walimuona kwenye clip, anaonekana hafanyi kile ambacho watu walikitazama.
Haja click. Mm.
Sasa wanataka wajiulize akikliki atakuwaje? Mimi sitaki kuamini hicho. Nataka kuamini vitu wanavyovifanya sasa ndio vinaondoka hivi.
Sahihi.
Yaani hakuna kitakachodondoka.
Yeah.
Involvement ya mabao 9 unaiona katika kiwango kizuri kabisa. Hata Awesu leo alipoingia bado ndo alicheza kwenye eneo hilo, upande mwingine akacheza Chasambi katika kiwango cha hali ya juu. Anaisababisha Simba inarejea kileleni.
Yes.
Utajiuliza mara ya mwisho Simba kaa kileleni muda mrefu kidogo.
Yeah.
Utajiuliza mara ya mwisho Simba kuweza kwenda toe to toe na Young Africans katika nyakati hizi. Wanawazidi sasa Young Africans pointi 1, 25 kwa 24, lakini Yanga akiwa na mchezo mmoja mkononi, ana michezo 9, Simba na michezo 10.
Yeah.
Unatazama race sasa ilivyo, ile riadha ya moja kwa moja, ndo unaona sasa ule mchango wa Fadlu moja kwa moja kwenye kikosi chake.
Yes.
Nini ambacho unaking'amua? Kabla ya mchezo wa Coastal Union, Simba walikuwa hawajaruhusu bao consecutively, michezo mfululizo.
Yes.
Baadaye wakaruhusu mawili na Coastal na Yanga moja, michezo ilifuatana. Matatu hayo yamesalia. Wameenda Sokoine, hawajaruhusu bao. Wamerudi KMC dhidi ya Namungo pale Mwenge, hawakuruhusu bao, walishinda 3-0.
Yes. Yeah.
Safari ya Kigoma Lake Tanganyika 1-0 mwishoni, hawakuruhusu bao.
1-0. Yes.
Wanarudi leo dhidi ya KMC 4-0, hawajaruhusu bao.
Bao.
Timu inakwenda michezo 10. Msimu uliopita mpaka hapa ilikuwa ni karibia wameruhusu mabao karibia 13.
Yes.
This time wameruhusu matatu. Tunarudi kule kule katika sessions zilizopita, Fadlu na majukumu na kuyatekeleza majukumu, ile commitment kwenye eneo la kujilinda.
Yes.
Simba akiupoteza mpira leo hii, iwe katika hafu ya mpinzani, katika eneo la katikati ya kiwanja ama kwao, wanatumia sekunde chache sana.
Yeah.
Ni kama kile kitu wanakiita 6 second rule. 6 second rule ilikuwa inatumika sana na falsafa za tic-tac Spain, falsafa kama za Total Football ya Holanzi, Gegenpressing ya Ujerumani.
Yes.
Wanasema timu ambayo inatamani kucheza mpira na kumfanya mpinzani akose hewa, asuffocate, hakikisha mnapopoteza mpira ndani ya sekunde 6, ndio maana inaitwa 6 second rule.
Yeah. Yes.
Maana yake ndani ya sekunde 6, sheria hiyo rule inatuambia tuhakikishe tuna pressure wapinzani waje watupe mpira wetu tuurudishe tena.
Yes.
Unakiona hicho anakifanya, japo sio mara nyingi, ni ngumu kufikia kwenye intensity ya matoto football, ma tic tac, ma gegenpressing, ni intensity za juu, unahitaji wachezaji ambao wanafanya kazi kama mashine, lakini kwa level yako ya ligi unaocheza wewe unaweza ukajiestablish katika eneo hilo.
Yes. Sahihi. Ndio.
Unaweza ukaona hata mchezo wa dabi wanafungwa moja, bado unaona kazi ilivyofanyika kubwa mpaka wanakuja kujifunga wenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaona improvement ambayo inaonekana so far so good kwa mwalimu Fadlu amejiestablish kwenye eneo la kujilinda.
Sahihi. Yes. Yep.
Mabao matatu kwenye michezo 10, unajua maana yake? 10 kigawa kwa 3, unajua inaingia kwa 3 inabaki moja.
Moja.
Ni sawa na kila baada ya michezo mitatu ndo wanaruhusu.
Goli moja.
Maana yake michezo mitatu ni dakika 270 ndo uruhusu goli moja. Kuna improvement japo tunasema theluthi ya kwanza ya msimu wameimaliza.
Yes.
Theluthi ni moja ya tatu.
1-3, yep.
Moja ya tatu times 30 ukizidisha kwa michezo 30 unapata michezo 10, ndio hii.
Ndio hii.
Sio? Maana yake unaongelea kama unaenda sasa mchezo wa 11 tayari unasema theluthi la kwanza limeisha.
Yeah.
Tunaliangalia theluthi la pili kwa sababu walau theluthi ya pili ikiisha ile michezo 20 huwa pale unaanza kusema kama ni nchi ya ahadi, mnayaona mataa ya hiyo nchi ya ahadi. Kama mambo yasio mazuri, hata ile miale tu ya mshumaa huwezi ukaiona. So Fadlu yuko katika kiwango vizuri, sababu mimi napendaga mtu ambaye akijikwaa halii na kulalamika pale alipo.
Yeah.
Anainuka anaenda mbele afu anaangalia kumbe nilijikwaa kule. Sasa hivi bwana nimepiga hatua nyingi. Alijikwaa kwenye mechi ya dabi, amecheza michezo hii tena mbili nyumbani, mbili za kutoka, viwanja vigumu, Prison Mashujaa wote ni pira gwaride, sio?
Yes. Minne. Ndio. Kabisa. Yep.
Amechukua pointi zote 12 baada ya kupoteza dabi. Wote move, wote moment kwa Fadlu, anakwenda break ya kimataifa, ni sehemu ambayo pia anakwenda kujenga.
Yep.
Una imagine Simba inapata leo matokeo, Captain Mohamed Hussein Zimbwe nje, ameanza noma, sio?
Yeah. Yes.
Una imagine Mutale leo nje, una imagine Ateba leo nje, sijui kama umekiona hicho kitu.
Nje. Nimekiona?
Una imagine Kagoma nje, Okejepha nje.
Nje. Yeah.
So they are cooking, wanapika kitu.
Yes, Godlisten, tumalize na hili.
Yes.
Umebaki mwezi mmoja tu kumwona Elie Mpanzu akivaa uzi wa Simba Sports Club kwenye mfumo wa 4-2-3-1.
Yes.
Acha wanne hawa, acha wawili, mwache mmoja. Hawa mstari wa watatu. Unaenda kucheza mechi ngumu unaisaka nusu finali.
Unahisi huu utatu nane hapo akaya ambao unaona utakuwa na hatari zaidi?
We Yusufu, unataka kuwanyima watu uhondo. Unajua hiyo topic hiyo, watu wa data hiyo ni kiporo hiyo, yaani ina siku yake rasmi.
Yeah.
Yaani unajua umewaibia watu wa data, umewaibia mabando yao. Tuache watunze zile 2000-3 wanazoziweka kwenye ma GB 1 GB 2, waje kwenye hiyo lineup baada ya Mpanzu kuwa confirmed kwenye dirisha dogo kwamba yuko ready, lakini kwenye hatua ya makundi yupo.
Tuache. Confirmed. Yes. Yeah.
Tuhakikishie tu hatua ya makundi yumo.
Yupo.
Na Fadlu amesema kituo kinachofuata Football Club Bravos do Maquis ya Angola.
Yeah.
Lakini umeuliza kwa kugusia tu, yeyote ambaye atashindwa kuwa na kiwango bora kwenye uwanja wa mazoezi na Mpanzu akawa fiti pale kwa watu watatu kote anacheza.
Yes.
Yes, Vita Club alikuwa anaweza kutwanga kwenye namba 10, kwenye flanks anafanya vema, labda tu kwa kuwatahadharisha Kibu, Chasambi, Balua, Ahoua, Awesu, Karabaka, wote katika hilo eneo wafahamu kwamba kuna chuma kutoka kwa mzee Felix Tshisekedi, rais wa Kongo, kwamba kipo na kitatakiwa kipate namba.
Yeah. Ndio. Yes.
Nani atampisha? Sayansi ya football inasema anayetuimpress kwenye uwanja wa mazoezi atawaimpress mashabiki kwenye kikosi kinachoanza.
Yes. Yeah.
Naam.
Shukran sana.
Asante.
Yes, ni wekundu wa Msimbazi Simba hao. Godlisten MURO amemwaga maua kwa Jean Charles Ahoua kutokana na kile ambacho anakionyesha. Wewe una jicho lako la kumtazama, lakini Football Science inaangalia zaidi kile ambacho yeye anakifanya kuisaidia timu yake. Kama unahitaji chenga chenga na kadhalika, basi nadhani umepata madini mazuri sana ambayo pengine labda yanaweza akabadilisha mentality yako ya mwanzo na ukarudi kuamini Football Science. Asante sana kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania. Chukua namba ambayo unaiona hapo, Brian James anaipitisha, wasiliana nao na wewe miongoni mwa wale ambao wanaagiza mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Ulikuwa nami Yusuf Katalambula, brother Godlisten MURO, nyuma ya kamera ni Brian James. Bye bye.